Ametendewa tendo la kinyama. Maana kuna zile chupa pia zilikuwa zitumike kumrepu mpaka chupa.
Walikuwa wanatumia chupa Wa, wa, wa.
Hey, my Lord, I wonder.
Achana na kwa nyuma.
Ndio maana mimi
Eh,
Wacha daktari aongee.
nilipomchukua alikuwa kwa hali mbaya sana.
Wacha daktari.
sasa daktari
Hakuna stakabadhi yoyote ya shamba wala ya nyumba ambayo iko kwa majina ya Celestine. Panga kumuondoa kabisa ili wabaki na hizo mali zote.
na
Yaani Mike, hebu nikuulize, uko na roho mbaya hivyo kwa nini?
ah,
Hapana, hapana, hapana.
tuseme ukweli tu.
Hapana.
Hebu kwa nini uko na roho mbaya?
Mike, ni nini sijakufanyia Mike?
Yaani watu wamekuwa wakifanya hizo vitu kwa muda mrefu.
Oh, ndo maana kulikuwa na makamba mingi. Ni ukweli, meaning hata hey.
Kuna watu.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, Mama Celestine and Celestine requested we call daktari na daktari amefika hapa, na kwa wale ambao tunafuatilia mnaendelea kuona ni nini haswa inaendelea. So Celestine alisema yeye hataki maneno ya Mike na Mike pia akasema hataki maneno ya Celestine. So ikakuwa ni kama kulikuwa na kizungumkuti kidogo wakati Celestine alisema anataka mali yake, kila kitu yake kutoka kwa Mike. So daktari, habari yako?
Naam. Niko salama.
Najua nimekusumbua sana, unajua saa zingine naona ni kama nakusumbua.
Hamna tatizo.
Eh,
Mimi bila shaka hata nikiwa na shughuli, unajua mimi ni mtu wa shughuli mingi sana.
mm,
Ukinihitaji lazima nitatokea.
mm,
Na nashukuru nimefika, nimeitikia mwito wako.
mm, mm.
Nimefika angalau tuone tunaanzia wapi ama tunasaidia wapi.
Ya, asante sana.
Ati daktari, kwani ni nini hizi zinaendelea hapa? Eh?
Eh?
Ama mmekuja kuturoga? We, Mama Celestine.
Msichana.
Unaweza Mike anaweza kuambia daktari ni nani eh?
Babe, daktari ni nani?
Juu
Hebu relax. Huyu ni daktari.
Achanga kuni achanga kuni daktari wa nini?
Ni daktari tu. Hebu ni daktari.
Wa nini?
Unajua Mike ulitibiwa na ni kama ulisahau. Anyway, Mama Celestine ya, na Celestine, unajua sasa uwanja ni wenu.
Personally, I'm so grateful.
Mm, mm,
Daktari by the way alinisaidia.
mm,
And ka si yeye saizi sijui hata tungekuwa tunaongea nini.
mm,
So his presence here means a lot to me personally.
mm, mm.
Ama rather should I say me and my mom?
Kwa sababu hata mimi venye Celestine amesema, nashukuru daktari sana sana sana.
Sure. Mm,
Unakumbuka mbele Celestine alikuwa amepotea, daktari alinisaidia, na hata kwa sasa bado anaendelea kunisaidia, kwa sababu bila daktari mimi najua hata singeona msichana wangu tena.
mm, mhm, mm.
Amenisaidia sana na namshukuru sana sana.
Sawa sawa.
Hii ni uchawi inaendelea hapa. Mi siwaoni vizuri.
Eti uchawi.
Na huyu daktari wenu.
Mm.
Atulia arogwe.
Lakini sasa
Atulia arogwe.
Na msisahau mkiniroga inawarudia.
Inaturudia.
Uliza huyo nani Mike anaweza kuambia huyu daktari ni nani.
Yaani mm, mm,
Usiwe tu mtu wa kuongea ongea. Tafadhali, kabla hujasema kitu, angalia kitu unaongea sana.
mm,
Wewe msichana, wewe nakwambia.
mm.
Acha nikwambie we mama.
Sa mhm,
Nilisikia asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu, lakini mi sitafunzwa na mama za wengine.
mhm. Okay,
Nije, unajua huyu msichana, sijui kama ndamuita mtoto. Huyu mtoto, sijui msichana.
Usimuite mtoto, ni bibi yangu mama.
Huh?
Ni bibi yako?
Ni bibi yangu, usimuite mtoto.
Huyu ni msichana anaweza zaa.
Kwangu ni mtoto, kwangu ni mtoto.
Niko na ID.
Sasa unaweza zaa na ulitoa mimba surely.
Mimi si msichana mdogo.
Sasa
Inakuhusu?
Aki, thank you, Jay.
niacha.
She's a mother.
Wewe tunaingilia mambo yetu aje.
She's a mother to the dead.
Anyway, achana nayo.
Heri mimi a mother to the dead kuliko wewe a mother to two kids wenye wameface vitu hata siwezi taja hapa mbele.
Celestine, usiongee na huyu msichana.
Ni sawa daktari. Ya,
Na mimi nisiitwe msichana, naitwa Ashley.
sawa sawa. Ashley. Ni sawa daktari.
Naam.
Ya, unajua maneno ikiharibika wewe ndio kimbilio. Sasa Celestine atakuambia haswa ni nini anahitaji kutoka kwako. Ya juu alisema uitwe na wewe ndio ulimsaidia.
Haina shida, nashukuru.
Celestine, daktari yako hapa, mwambie tu chenye unaweza taka akusaidie kufanya. Yeah.
I quote, nimesikia Ashley hapa amesema tunaroga.
Mhm. Mhm.
So Situtibu sisi haturogi, sisi tunatibu.
Umerekebisha, iko sawa.
So whatever I actually want saizi daktari, kuna mashamba nilikuwa nimepeana zinunuliwe, pesa zimenunuliwa but sizilocate. Kuna pesa zilikuwa I had given out some money to Mike, pia sizilocate. And kuna, in short tu generally, sitaki kitu yenye ni yake. Whatever is mine that I gave to Mike is all I want.
Oh, akurejeshee.
Yangu tu. Yeah.
Kwanza kabisa nashukuru uko salama Celestine. Ulipona.
Ndio, nilipona daktari.
Nakumbuka ulikuwa kwa hali mbaya sana.
Nakushukuru sana.
Mama Celestine, habari yako?
Mzuri sana daktari.
Uko salama?
Mzuri mzuri.
Nakumbuka mwanzoni tulikuwa na wewe tulipokutana, ukataka nikusaidie kupata mtoto wako na tukafanikiwa kumpata.
Nashukuru sana sana.
Sawa, haina shida. Mike, habari?
Yeah.
Mara ya mwisho tulikutana na wewe unakumbuka kilichotokea, sio?
Unakumbuka chenye kilikuwa kimetokea?
Nakumbuka.
Sasa mimi napenda mtu mwenye anasema ukweli. Sasa tuko hapa maana Celestine anasema anataka kile kilicho chake kimrudie, hataki mambo mengi, sio? Sasa kwanza kabisa ni lazima tuanze chanzo cha hii mambo yote mpaka yeye kutekwa nyara. Lazima tuanze kwa hiyo chanzo, ndo tukuje kwa hiyo mambo mengine. Sasa mimi nitaanza na kwa kusema hivi. Chanzo kikuu cha hii mambo yote ni mtu mmoja ambaye anaitwa Mike.
Eh?
Mike ambaye alikuwa bwana yake.
Aje?
Mike, huyu my so-called husband.
Baba Gabi.
Huyo.
Mimi nimekuwa chanzo aje tena daktari?
Sawa, tulia tu.
Wakiwa na huyo ako karibu na yeye anaitwa Odoo. Ndo walipanga njama hata ya kumteka nyara Celestine.
Na hiyo masiku yote amekuwa akisema ajui.
Hizi ni vitu wametengeneza, hizi ni vitu wametengeneza.
So ni uongo, amuko umepanga.
Ni uongo. Naona hii mama na huyu mtu amekuja naye. Hizi ni vitu
Ni kama wanajaribu kutuharibia ndoa.
Ni sawa basi tulieni.
Unakumbuka hata ule wakati ambao walikuwa anakataa ati ajui Celestine yuko wapi? Nilisema tu hivi. Sasa saa hii nasema ni yeye alikuwa master planner. Sasa hii anasema yeye hajui kitu kama hiyo. Sasa wakiwa na huyo Odoo ndo walipanga njama yote ili wamteke nyara huyu mwanamke, huyu msichana Celestine.
Na asua daktari, nikuulize, chanzo cha kumteka nyara ilikuwa gani?
Walikuwa wamepanga wamteke nyara ili waende wamuue ili wabaki na mali zote. Apotee kabisa.
We?
Maana hakuna stakabadhi yote ya shamba wala ya nyumba ambayo iko kwa majina ya Celestine. Sasa walikuwa wameamua wakimaliza hakuna siku yenye atakuja kudai, maana hizo pesa zote zilikuwa ni pesa zake. Ni yeye alikuwa anatuma akiwa huko juu USA, kule ambapo alikuwa anafanya kazi. Alikuwa anatuma afanyiwe miradi, kununuliwa shamba na kujengewa nyumba, lakini sasa zote ziko kwa majina mengine. Sasa walikuwa wamepanga kumuondoa kabisa ili wabaki na hizo mali zote.
Yaani Mike, hebu nikuulize, uko na roho mbaya hivyo kwa nini?
Hapana, hapana, hapana.
Tuseme ukweli tu.
Hapana.
Mike, ni nini sijakufanyia Mike? What haven't I done for you to you want to kill me? Oh?
Mike, kama huyu ni bibi yako unafanyia hivyo, mimi utanifanyia nini Mike?
Daktari, tusikize.
Hata huyu Mike mwenyewe unajua kuna ile simu ambayo Celestine alikuwa amemnunulia. Ilifika isilitumanishwa kutoka ng'ambo. Ilifika kama ishauzwa. Na mwanamke huyu mwanamke ambaye alikuwa naye ndo aliuza hiyo simu.
Hey, Mike.
Na mwanamke mwenyewe ndo huyu.
Alfona.
Mimi
Ndiye alimshawishi wakauza hiyo simu.
Ashley, ni ukweli?
kwani Inawauma?
So iliuza.
Hakuna simu niliuza. Hakuna simu niliuza, mimi niko na simu yangu. Na adabu usinifunze, hiyo adabu iko wapi wewe?
Okay, daktari mbona aliuza hiyo simu?
Kuuza simu.
Unajua huyu mwanamke unajua kuna watu wakiingia kwa maisha yako wanakuja either kukujenga ama kukubomoa. Sasa huyu ni mwanamke ambaye anapenda pesa. Unamuona ni msichana mdogo lakini anapenda sana pesa. Sasa aliuza akapata pesa. Hizo pesa ako nazo ili aende afanyie vitu zake, lakini ako nazo. Kuna mahali ameweka.
So ni kama amebebea Mike. Ni ukweli, Ashley, ni ukweli venye daktari anasema.
I don't know what you guys are talking about.
So anadanganya.
Na nani hapendi pesa?
Yes.
Do you know that phone was worth 100K? Kenya saizi mtu akikupatia 100K unaweza fanyia nini? Mi nimepatia mtu 100K abebe kwa mkono. A gadget.
Unaona sasa huyu msichana ambaye anaitwa Ashley. Unajua kuna vitu amefanyia huyo Mike. Ndio maana hata hiyo simu ilipouzwa hakuelewa venye hiyo simu iliuzwa. Alimchanganya kidogo tu hiyo simu ikauzwa.
Mike.
Kwani kuna kitu na sijui?
Mike, you've killed me.
Hakuna babe, si unajua tunapendana babe. What is that?
Okay, kuna kitu yenye ulifanyia Mike.
Mimi kitu nimemfanyia ni kumpa mapenzi. Mapenzi. Si unapenda mapenzi baby?
Yeah, napenda. Na kuna kitu ingine?
Si ndio kitu nimekuwa Hakuna baby, hao watu wanaongea sana. Wanakuja kutuharibia ndoa hapa.
Hata akinifanyia si ni wangu. Hakuna kitu kingine ambaye inawahusu. Yes.
Yeah, so uko sawa kabisa.
Mimi niko sawa. Hata wakifanya ni bibi yangu. Sina issue na hiyo.
Mimi napenda kwenda kanisa. Mimi ni mama kanisa, naimba kwaya. Siwezi fanyia mtu kitu yoyote.
Hawezi.
Kitu nimemfanyia ni mapenzi, mapenzi. Na mwanaume anapenda mapenzi ya msichana mdogo ambaye bado nyama ni mbichi.
Ni sawa basi daktari.
Wacha wapenzi wenyewe wanajua. Lakini Mike atakapofunguka macho atakuja kunishukuru. Sasa kwa hiyo story ya unajua ule wakati tulienda kule kwa shamba kule kwa shamba tulipokuta Celestine alikuwa ametekwa nyara. Ukiangalia yale mazingira ambayo Celestine alikuwa amewekwa ni mazingira ambayo imetumika na watu wengi sana. Ukiangalia Celestine hakuwa mtu wa kwanza kuwekwa pale.
Si mtu wa kwanza?
Si mtu wa kwanza. Maana ni watu wamekuwa wakifanya hizo vitu kwa muda mrefu.
Oh, ndo maana kulikuwa na makamba mingi. Ni ukweli, meaning hata hey.
Kuna msichana pia alikuwa hapo, kuna wakati alikuwa ametekwa nyara. Lakini sasa ni watu wako na mazoea kurepu watu.
Unajua daktari venye anasema ni ukweli. Inaonekana huyo msichana nilikuwa nawaambia mbeleni, si huyu. Huyo nilikwambia kuna picha imetumwa. Lazima pia huyu alipelekwa hapo juu ile mvutano ilikuwa pale. Kuna kitu hawa si watu wazuri.
Hiyo picha unaweza
Sawa, tulia basi, acha daktari afanye kazi.
Mimi naamini Mike.
Unaongea ni kama unajua. Wewe unajua sana mama wewe.
Babe, mimi nakuaminia na nakupenda. Sidhani kama unaweza fanyia wasichana watu hivyo.
Hata mimi hii mara mbili nimekuona.
Niulize, are we actually speaking about the same lady that was forced to abort because Mike said he can't?
Kiasi nieleze. That was my decision kwa sababu napenda mume wangu na tujapanga uzazi nikatoa.
I think ulisema
Mind your own fucking business, bitch.
Msichana wewe na venye wewe ni mdogo. Mtu akikwambia utoe mimba, huyo ni mtu anakupenda.
Kwa sababu mam, kwa hii maisha ya kisasa kama hujapanga uzazi na mwanaume haufai kuzaa. Unazaa nini?
Ni sawa basi.
Mama anatetea msichana wake juu nilimkataa. Sasa unanilazimisha na msichana wako.
Ngoja. Sasa Mike, huyu daktari umeleta inatuhusu nini sisi? Haswa. Truly speaking.
Jay, actually, at this point, situache tu daktari afanye maneno yake.
Wacha daktari.
Daktari yenu inatuhusu nini?
Sasa ule msichana pia baada ya kurepiwa alilazimishwa kutoa mimba, na ni wenyewe walishughulika hiyo mambo yote, si ati alilazimishwa akaenda akatoa mimba. Wao wenyewe walitoa hiyo mimba.
Kwani walifanya aje?
Kuna mtu ambaye walikuwa na wako naye ambaye hata ndo alitumika huyu kutoa mimba. Kuna mwanamke fulani ambaye walitumia, akakuja akamtoa mimba. Na hata ukiangalia huyu Ashley anamjua. Ni kuongea tu mingi lakini anajua huyo mama.
Oh, huyo mwenye alitoa huyo mwingine mimba.
Sasa okay, hata Celestine kwa ile mazingira alikuwa amefanyiwa vitendo vingi vibaya sana. Alikuwa
Naomba Oduu tulie.
Alikuwa ametendewa tendo la kinyama. Maana kuna zile chupa pia zilikuwa zitumike kumrepu.
Walikuwa wanatumia chupa Wow.
mpaka chupa.
My lord. I wonder.
Ndio maana mimi nilimchukua alikuwa kwa hali mbaya sana.
Sasa daktari, hebu tusikize.
Afanye vile anataka.
Aha, daktari.
Unaona vile Odoo anaongea kwa madharau. Sasa ni Mike ndo alikuwa kiongozi wa hiyo mipango zote. Hata ndo maana ile siku nilikuambia kuwa ile siku mlimpata kwa nyumba. Si niliwapeleka mpaka ile sehemu ambayo anakaa na huyu mwanamke. Sasa ile siku jioni unakumbuka vizuri nilisema hata hakulala kwa hiyo nyumba. Alirudi kwa huku ambako Celestine alikuwa ametekwa nyara. Hiyo jioni hata hizo vitendo zilifanyika tena hiyo jioni.
Oh, zilitendeka.
Unajua sasa Celestine alikuwa amefungwa, kwa uso angeona mtu ambaye ni nani anamfanyia hizo vitendo zote. Lakini walikuwa Mike na huyo Odoo, na alafu kuna wale pia walikuwa wanakuja mchana. Ndio maana
So kulikuwa na wa mchana na usiku.
Wa mchana na wa usiku. Ni wale, unaona sasa ni mambo mengi sana huyu msichana wangu amepitia. Na ni bahati sana alibahatika kunipata. Nikamshughulikia mapema kabla aangamie.
Mike, unajua ni vizuri kusema ukweli. Ni ukweli venye daktari anasema.
Hata sijui nitawaambia nini because kuhusu msichana, sijui mama analazimisha msichana wake kwangu. Hata sijui nitawajibu nini.
Mike, wacha kubembeleza punda kwa mteremko. Huyu ni daktari bandia. Afanye vile anataka. Kwani atafanya nini Mike? Wacha kubembeleza punda kwa mteremko.
Lakini ni ukweli vitu zenye anasema.
Ukweli gani? Yeye aliona chupa.
Kijana wangu, Wacha nikueleze kitu moja.
Au aliona chupa?
Nadhani unijui. Utanijua, hebu uliza huyo rafiki yako Mike atakueleza. Maana mimi nikiamua kukasirika saa hii, nitakufanyia kitu mbaya.
Fanya tu.
Sasa maana nilikuwa nimesema kwa mwanzo tutaanzia kwa chanzo cha haya mambo yote. Sasa nakuja kwa yale mambo ambayo msichana wangu Celestine alikuwa anataka nimsaidie. Alikuwa amesema kuwa anahitaji mali zake zote zimrejelee. Sasa Mike alinunua shamba, akajenga kale kanyumba kama mabati. Hapo ndo alinunulia Celestine akamjengea kanyumba kama mabati ili akuja aishi hapo. Unajua hiyo ni mbaya sana, maana zile picha zenye alikuwa anatuma hazikuwa za pale. Alikuwa anatuma za kule kwa nyumba ile nyumba ya ambaye huyu msichana wanaishi na yeye.
Na kwani ni vibaya mtu akijengewa nyumba na mpenzi wake?
Sasa zile pesa na ile nyumba ambayo ilijengwa pale si ya Mike. Pesa, mtu ambaye alituma pesa ni Celestine.
Hey!
Sasa wewe unaishi kwa nyumba ambayo inapaswa kuwa ya Celestine.
So Mike, si ulisema Mike anafanya kwa SGR.
Lakini mimi mpenzi wangu aliniambia anafanya kazi kwa SGR na atanijengea nyumba. Kwa hivyo hizo siku zote umekuwa ukitumia pesa ya huyu mwanamke.
Yes.
Plus kwani kuna nini hadi akichukua pesa kwa mwanamke?
Sasa mtu anafanya kazi kwa SGR.
Anatoa wapi pesa ya kujenga 5 bedroom?
Anatoa pesa ya Simu hana, muangalie venye anakaa.
We mama.
Unajua kuna watu wengine.
Mama, hii si simu.
Celestine, Celestine.
Ni sawa basi, acha mama tusikize daktari.
Unaona mpaka kuna nguo Celestine alikuwa anamnunulia. Lakini hata ukimwangalia saa hizi unaona ana hizo nguo ziliuzwa na huyu msichana.
Ni ukweli? Sasa okay, Ashley, ni ukweli uliuza nguo za Mike?
Anakaa mtu wa mjengo.
Naweza uza aje nguo za mpenzi wangu? Si ni juu hizo nguo anavaanga siku anaenda church ama aje?
Ukitaka kujua, angalia msichana mwenyewe venye amevaa.
Mama,
Mtu ameolewa anajivanga hivi.
My friend, wacha nikwambie, my man loves how I look.
tuheshimiane kwa bibi yangu. Mama, tuheshimiane kwa
As you can see, anapenda hivyo.
Tokea.
Leo nimemvalia hivi, kesho atataka ile uchi na survive. Inakuhusu nini? Wewe mwanamke ambaye umeolewa miaka 20 unavaa dress hivi, mwanaume wako anaanya na wasichana wadogo kwa sababu huvai vizuri.
Ah, tulia tulia.
And excuse me, hata nani alimwambia ako na mme?
Sasa
Sawa.
Hainihusu nywele wala masikio.
Ni sawa basi daktari, hebu naomba tu tupe heshima kidogo.
Sasa huyu msichana anaongea hivi na Mike anamuunga mkono. Unaweza dhani hata hiyo nyumba ni yake. Hiyo nyumba yenye anaishi, hiyo si nyumba yake.
Kwani ilienda pia?
Makaratasi ya hiyo nyumba na hiyo sehemu ambayo anakaa, msichana ndo alichukua makaratasi. Na hata msichana mwenyewe ukiangalia makaratasi huenda si haiko kwa majina yake. Ni mtu mwingine anamiliki.
Ah, okay. Mike, uko na title deed ya huko mahali mnakaa?
Hii title deed nimeweka kwa jina ya bibi yangu.
Na bibi, okay, ameweka kwa bibi yake. Si umesikia?
Kwani inawauma?
Alafu daktari pia anasema hiyo karatasi haziko kwa huyu. Unajua hivyo?
Mimi sijui, mimi najua bibi ndiye ako nayo. Hainihusu kujua ameweka wapi.
Najua sahi msichana ukimuuliza ako na title deed atakwambia ako nayo. Lakini moyoni anajua hana kweli hana. Kuna mtu alipea. Sasa utamuuliza atakwambia ni mimi niko naye. Sasa yes, unaona anasema ni yako naye. Lakini hizo vitu ni mtu mwingine ambaye ako nazo. Sasa kwa vile mama, nilikuwa unakumbuka nilikuwa nimekuahidi kuwa kazi yako nilikusaidia mwanzo, nikakusaidia kupata mwanao. Angalau mwanao aende aone wajukuu wako, sio? Na natumai aliwapata kwa hali iliyo salama.
Wako sawa. Asante.
Sasa narudi kwa Celestine. Celestine, kwa vile tulianza nilikusaidia, nilikupata kwa hiyo hali na umeniomba sana nikusaidie angalau upate mali yako. Unajua sasa hapa ni wewe ndio unapaswa kupata haki. Hao watu vitu ambazo walikufanyia walikudhulumu sana, na sasa hii hawataki kurejesha vitu ambavyo si zao. Sasa nakuahidi kuwa ndio tumeanza safari na kuhakikishia kwa kila kitu ambacho si chao chenye wako nazo, hizo vitu zote zenye wako navyo ambavyo si zao, nitakusaidia ili upate. Na kuahidi.
Daktari, fanya uwezavyo ama utakavyo nivipate tafadhali.
Haina shida. Ni mwanzo tu ndo tumeanza.
Wasituuzie uoga bwana. Kwetu bwana, kwetu.
Alafu anaabudu, sikia, anaabudu daktari ni kama ni Mungu.
Wasituuzie uoga. Kama ni uganga, hata sisi tunajua uganga.
Daktari, fanya uwezavyo, fanya utakavyo. Kwani ni God?
Fanya haraka, unataka kutoka hapa. Daktari, ati unafanya.
Sawa.
Sina nguvu ya kubishana.
Kwa daktari, acha daktari atafanya
Kwa saa hizi nimekuja na spokesman.
Sawa daktari, so tufanyaje?
Ukiwa na mimi kila kitu bila shaka kitakuwa sawa. Mi nakuahidi ukiwa na mimi kazi yangu itakuwa rahisi kwa upande wako. Sasa mimi ningependa tu kuomba Ashley na Mike muende mjadili, muone vile mnaweza rejesha hizo stakabadhi. Mwende mjadili venye mtaona, mrejeshe mwenyewe vitu zake. Ukijua uko na mali yoyote ambayo si yako, mwende mjadili, muone venye mtarejesha.
Yako shamba ni yetu na Naambia title deed iko kwa jina ya bibi wangu.
Tunasema aje Mike?
Sasa akirudisha title deed shauri yake.
Baby, mimi sirudishi mali ushanipa.
Okay, sawa sawa basi.
Kiendacho kwa mganga akirudi.
Sawa. Sawa daktari. So umesema waende wajadili.
Sahii najua
Oduu unasema nini?
Maisha, we Mike, maisha yako ni muhimu pia. Uangalie pia. Kama ni kunoma.
Kukiwa noma.
Usari.
Ah, sawa sawa.
So daktari.
Sahii najua wanajigamba wanapanga venye watarejesha. Ni muda tu nimewapea. Unajua mi uzuri kwamba huwa napea mtu muda aende ajipange. Akiona ni gumu sasa hapo ndo naingilia. Sasa nimewapea muda waende wajadili.
Sawa.
Jay, they say whoever laughs last laughs the best.
Ni sawa, ina shida.
Sawa sawa. So tuwapee time waende wajadili.
Hey!
To next tuwarudishe tu.
Hao ndio watacheka mbele. Mtacheka mbele. Tutangoja mpaka mcheke, tunacheka nyuma. We laugh the best.
Nakuuliza.
Haya haya haya, haturudishi mali.
Anatutusi ama?
Hey!
Anasema ati mwenye amecheka nyuma nacheka mzuri. Na mwenye amecheka sasa tungoja wacheke mbele, tucheke nyuma.
Guy, kwani huko umeelewa bro?
I told you this guy is so illiterate.
Nilikuwa nadhani ametutusi na kizungu.
Okay, ni sawa.
Illiterate, illiterate, illiterate.
Ni sawa daktari.
Wewe ndio umesoma ukafika wapi?
Wapee time yao.
Unajua mi na msichana wangu hatuna saa ya kubishana, na ukiangalia hawa watu venye wanakaa, tafadhali.
Ni sawa. Acha daktari. Umesema tuwapee time?
Waende wajadili.
Ni sawa sawa. Acha waende wajadili alafu watarudisha, si ndio?
Okay, wakikaidi hapo sasa ndo mi nitakuja kuingilia.
Ni sawa sawa. Umesikia Celestine?
I'm patiently waiting.
Yeah, when daktari is around everything is okay.
Everything is okay. I'm like venye alisema Mungu ndio huyo. Ah, mimi nimefika.
Ati daktari, fanya uwezavyo. Kwani ni God?
Amechanganya Mungu na daktari.
Mungu. Wewe una akili wewe. Unajua watu
Ni sawa.
Kumbe watu wamerogwa.
illiterate.
Mike amesahau,
Tunatumia yako.
Kumbe sasa leo
wachana naye.
Lakini
unajua watu wamerogwa.
Mike amesahau.
Eh.
Mungu huyu,
Mike ni kama umesahau.
Ndio hiyo.
Hey, nani
Mungu huyu.
Mungu na daktari.
ashaiona Mungu?
I think my mom is trying to say something over here.
Mike amesahau,
Haya, talk to your God.
Haya.
atawajulisha.
Talk to your God. Ongea na Mungu wenu.
Ni
Mungu
Talk to your
sawa.
atafanya maajabu.
God.
Ah, sawa basi.
Hey, Mungu wangu ako hapa.
Sawa. Hey, sawa, wacha Ashley na Mike.
Mwangalie.
Aki muende tu mkae.
Ehe.
Alafu murudishe mali ya wenyewe.
Sasa mnaniharibia muda wangu.
David, nimekuambia title iko kwa jina yako.
Yes baby.
Ukirudisha title ni shauri yako.
Yes now.
Ni sawa basi.
Kiendacho kwa mganga akirudi.